Karibu katika sehemu ya 9 ya simulizi hii, Fungu la Kukosa. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Zakaria alikuwa akimuomba msamaha mkewe Rehema, msamaha ambao kwa hakika hata ningekuwa mimi nisingekubali. Yaani unamfumania mke wako na bado unaomba msamaha wewe. Hii hapana kwa kweli. Sasa nini kilichoendelea kwenye ndoa hii ya Zakaria pamoja na Rehema? Tuwe pamoja katika sehemu hii ya 9. Msimulizi naitwa Anko_J_ pale Instagram. Karibu. Maisha yalizidi kuendelea na miezi 6 mingine ikapita kukamilisha mwaka mmoja tangu Zakaria na Rehema warudiane. Penzi hilo ambalo Rehema alikuwa akiendelea kumfanyia unyama Zakaria kwa kutembea na kijana Po ndani ya nyumba yake, zoezi hilo liliendelea unaambiwa. Kuna muda hadi aibu iliwaisha kabisa na kujikuta wakifanya uchafu wao kokote pale hadi sebuleni bila hata kujali ya kwamba mtoto Pendo alikuwemo ndani humo. Maisha yalizidi kuendelea kwa namna hiyo, huku Pendo yule mtoto akizidi kukua bila hata ya kupata elimu yake ya msingi ya kwenda shule. Wanasema mama mpumbavu ni mzigo kwa mtoto. Hilo lilijidhihirisha kwa Rehema ambaye hakujali kabisa swala la mwanae kutokwenda shule. Zakaria kadiri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele ndivyo jamaa alivyozidi kuwazezeta kwa penzi la Rehema. Maana kuna muda alikuwa akiwafumania kabisa wakifanya uchafu huo Po na Rehema, lakini alisha kusamehe na kuendelea kuishi na Rehema wake. Baada ya haya yote, Zakaria hakutaka Po aendelee kuishi ndani ya nyumba yake, lakini kutokana na msimamo wa Rehema aliyokuwa anauonyesha kumtetea Po, ilibidi Zakaria akubali tu ya kwamba Po aendelee kuishi ndani humo. Maisha yaliendelea na sasa ikawa si kificho tena katika mahusiano ya wawili hao, Rehema na Po, yani Po na Rehema, kwa sababu Zakaria alishajua na kuonyesha udhaifu wa kukubali kusamehe na kuishi na mwanaume anayemchukulia mke. Basi Rehema hakuona tena sababu ya kuendelea kuuficha uhusiano huo. Mwanzoni Zakaria alikuwa akichukia, lakini kwa kuwa Rehema ndiye aliyekuwa mwenye sauti, basi alijikuta akikubali. Alikubali maskini ya Mungu, mke wake kuishi na wanaume wawili katika nyumba moja. Inataka moyo. Alizoea Zakaria na kujikuta akikubali kabisa Po kuwa mwanaume mwenzake wanaoshea sehemu moja, yani kwa Rehema. Po alijibwetesha na penzi hilo la Rehema na kujiona yeye ndiye mwenye nyumba sasa, na hata kwa mbali alianza kumwekea dharau Zakaria, akisahau ya kwamba Zakaria ndiye anayewafanya wote waishi ndani humo kwa amani, huku matumbo yao yakijaa chakula pamoja na miili yao kupendeza kwa mavazi mazuri ya dukani. Po alisahau kujijenga mwenyewe maisha yake binafsi na kudanganyika na starehe bwana. Hata pesa alizokuwa akihongwa na Rehema baada ya kutoka mikononi mwa Zakaria, Po alikuwa anazitumia hovyo hizo pesa. Aliona kabisa msemo ule wa mtegemea cha ndugu hufa masikini, yeye haumuhusu. Aliendelea kuponda mali za mwanaume mwenzie Po. Alinunuliwa gari unaambiwe kutembelea mara baada ya Rehema kumwamrisha Zakaria afanye hivyo. Matumizi hayo kwa siku wawili hao yalikuwa si chini ya 200,000 bila ya kuzionea huruma. Hiyo nadhani labda ni kwa sababu wao hawakuwa watafutaji wa hizo pesa. Wao ilikuwa ni kuboda na kutoka kwa Zakaria na Zakaria bila kupepe. Wao ilikuwa ni kuoda tu kutoka kwa Zakaria na Zakaria bila kupepesa midomo alitoa tu kiasi chochote kilichokuwa kinahitajika. Rehema alijikuta akimpenda sana Po, anayemchuna pesa kuliko hata Zakaria anayempa pesa. Wanawake sijui mpoje nyie. Yaani anayekupa pesa humpendi, ila anayekuchuna wewe ndo unampenda. Waone kwanza. Na hata upendo wake wa binti yule ulishuka. Unaambiwa Rehema hata kwa upendo wa binti yake yule Pendo ulishuka kidogo tofauti na hapo awali. Maana kuna muda alikuwa akitoka hapo nyumbani pamoja na Po na kwenda kwenye nyumba za starehe kuanzia asubuhi na kurudi jioni, huku akimwacha Pendo yule mtoto masikini ya Mungu pasipokula chakula wala pesa yoyote ya kununulia chochote kitu. Hiyo ilikuwa ni mara kadhaa mpaka pale Zakaria aliporudi nyumbani siku moja mida ya saa 10 alasiri na kumkuta Pendo akiwa amelala kwenye kochi mithili ya mgonjwa wa homa kali. Pendo, Pendo, aliita Zakaria, lakini Pendo hakuitikia zaidi ya kulia tu. Ilibidi ajiketishe karibu yake na kumnyanyua kisha akamkumbatisha ubavuni mwake. Pendo, shida nini? Tumbo linaniuma. Tumbo linaumaje? Huku, huku. Umekula? Ah. Hujara kabisa? Nimekunywa chai asubuhi. Mama yuko wapi? Ameondoka na anko. Wapi? Anapoendaga na anko. Zakaria kiukweli alijikuta akipandwa na hasira. Akaichukua simu yake na kuanza kuzitafuta namba za Rehema, huku mkono wake ukimtetemeka kwa hasira kweli kweli. Akaipata ile namba kisha akapiga.
Sema we mjuba.
Wewe nani unapokea simu ya mke wangu?
Ah, mjuba. Ni mkeo ama mke wetu?
Wepo.
Sasa kuna mwingine ambaye mnashare naye mke? Ni mimi bwana.
Hebu mpe mwenye simu.
Shika. Bwege wako huyo anataka kuzungumza na wewe.
Sauti hiyo pia ilipenya katika sikio la Zakaria wakati simu hiyo akipewa Rehema. Zakaria akibaki amegandisha simu hiyo sikioni mwake huku akihema kwa hasira. Baada ya sekunde chache kupita, ikasikika sauti, hani. Ilikuwa ni sauti Rehema ilipenya katika sikio lake. Ni kama vile barafu lilikuwa limeachwa juani. Namna hasira zilivyoyeyuka kifuani mwa Zakaria mara baada ya kuipokea sauti hiyo ya Rehema. Uko wapi?
Unataka nini kwani?
Nimerudi hapa nyumbani na muona Pendo hajala, imekwaje?
Jamani, kama umesharudi si umpe chakula. Hebu mpe chakula bwana. Tunasumbuana sumbuana watu tupo kwenye starehe zetu kaka.
Muda huo huo, sauti ya vicharazo vikibofya bofywa vikasikika sikioni mwa Zakaria kabla ya simu kukatika. Zakaria hakuwa na namna. Aliteremsha simu chini na kuelekea nje kwa ajili ya kumtafutia chakula yule mtoto Pendo. Baada ya muda akarejea na kumpatia chakula. Pendo alikula huku Zakaria akiwa ameketi akimtazama kwa masikitiko. Wakati Zakaria akiwa ametulia akimtazama binti huyo Pendo, kuna kumbukumbu zilikuwa zikimuumiza kichwa chake. Yaani ni kumbukumbu ambazo hazikufutika kamili kamili kichwani mwake, lakini zilikuwa zikija na kuondoka, hali iliyompelekea kuteseka sana Zakaria na hayo mawazo. Mtoto Pendo aliendelea kula hadi alipomaliza, na hapo ndipo alipopata nafuu. Akamtazama Zakaria usoni. Baba. Zakaria alinyanyua uso wake aliyokuwa ameuangazia chini kutokana na mawazo yaliyokuwa yakiisumbua kichwa chake na kumtazama Pendo. Kwani wewe sio babangu? Ha? Kwa nini unauliza hivyo? Nilimsikia mama akiniambia babangu amefariki. Zakaria alimtazama Pendo kwa makini sana baada ya kauli hiyo, huku akiwa ameyatoa macho yake. Lakini wakati akiwa ameyagandisha macho yake kumtazama mtoto Pendo baada ya jibu hilo, kuna sauti ambazo zilikuwa zikija na kukatakata, alikuwa akizisikia katika masikio yake.
Usirudi nyumbani kwangu kuanzia sasa, maana wewe sio mke wangu.
Zakaria aliachia mgono. Ni kama sauti hiyo iliyokuwa ikimjia katika akili yake ilikuwa ni ya kwake kabisa. Alishindwa kuelewa. Zakaria akafinya macho yake kujaribu kuziminya kumbukumbu za sauti hizo alizoshindwa kuzikumbuka kwa ufasaha.
Yako ni nani huyo aliyefariki? Simjui. Ebu utaniuliza baadaye, ngoja kwanza nikalale. Alinyanyuka Zakaria kisha akasimama. Ndipo ghafla yule mtoto Pendo akamuita. Baba, we mama ni nani yako? Pendo, kwa nini una maswali makali hivyo? Mama yako ni mke wangu. Na ankopoje? Ni kaka yake. Kwani kaka na dada wanafanya tabia mbaya? Zakaria alibaki ameganda akiyatoa macho yake kumtazama yule mtoto Pendo baada ya swali hilo. Hakuwa na majibu Zakaria. Aligeuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Alizipiga hatua na kuzama chumbani. Akajitupia kitandani huku bado kichwa chake kikiwa hakipo sawa kabisa. Sauti ile yenye kuleta kumbukumbu fulani zisizokamilika bado iliendelea kuyatesa masikio ya ubongo wake. Zakaria aliendelea kuwa katika hali hiyo hadi usingizi ulipompitia kabisa. Ndipo muda huo Rehema pamoja na Po walikuwa katika moja ya baa karibu na mji wa nyumbani kwao wakipiga vyombo. Licha ya chupa hizo za vyombo kuwa na sehemu za kunywea, lakini kila mmoja alitumia kinywa chake kumnywesha mwenzie. Walipiga vyombo mpaka wakalewa chakari. Mipango mingi waliipanga wakiwa wameelewa, ikiwemo mpango wa kwenda kumshawishi Zakaria abadilishe jina la hati ya nyumba na andike jina la Rehema. Ulikuwa ni mpango uliotolewa na Po na kuungwa mkono na Rehema. Kwa nini hukusema mapema wewe? Ungesema mapema. Rehema alikuwa anaongea kilevilevi. Mida ya saa 2 za usiku, wakiwa tayari wameshamaliza pesa yote waliofika nayo mahali hapo, ambayo ilikuwa ni 200,000 ya Kitanzania. Waliamua wajikokote na kuondoka zao. Walitembea huku wakiyumba yumba, huku wakiwa wameshikana viuno. Bahati yao siku hiyo hawakwenda na gari, maana kama wangeenda na gari sijui hata wangewezaje kuendesha. Walitembea mwendo mdogo mdogo hadi mbele mbele walipoamua kuchukua bodaboda ili iwarejeshe nyumbani. Zakaria akiwa sebuleni na yule mtoto Pendo wakipata riziki ya kuingiza viazi mbatata vilivyokaangwa katika vinywa vyao. Waliupokea vyema mlio wa bodaboda iliyokuwa imesimama nje ya geti lao. Sekunde chache baadaye wakapokea sauti za geti likigongwa gongwa kwa fujo kweli kweli. Yule mtoto Pendo alinyanyua uso wake kumtazama baba yake Zakaria. Zakaria alibaki kimya tu akiendelea kula. Kule getini, Rehema pamoja na Po walikuwa wakiligonga geti huku wakizungumza maneno ya ajabu ajabu, wakitaka geti hilo lifunguliwe. Kumbe masikini ya Mungu wala halikuwa limefungwa. Baada ya Po kulivamia geti dogo lililo ndani ya geti hilo kubwa likafunguka. Walizama ndani, kisha wakalibamiza geti kwa nguvu kweli kweli. Wakaendelea na safari kuitafuta nyumba huku akitembea kwa staili ya kushikana shikana viuno. Walifanikiwa kufikia mlango, wakaufungua kwa fujo kweli kweli. Nadhani hata nyinyi bugza za walevi mnazijua. Walizama ndani kwa nguvu na kusimama huku akiwa bado wameshikana viuno. Zakaria na yule mtoto Pendo waliokuwa sebuleni hapo waligeuza shingo zao kuwatazama Po na Rehema. We houseboy, kunguru mweusi. Ina maana ulikuwa utusikii sisi tunapogonga mlango eh? Kumbe upo hapa hapa umekaa tu na kula kula ovyo tupanya wewe. Rehema alizungumza kilevi huku akiwa amesimama akiyumba yumba kumwelekezea Zakaria aliyekuwa ameyatoa macho kumtazama pasipo kutia neno lolote. Ha? Wanitizama vipi unijui? Au mimi nazungumza mwenyewe hapa eh? Alihoji Rehema huku akianza kuzipiga hatua za kuyumba yumba akiporonyoka mikononi mwa Po kumwelekea Zakaria. Bila hata ya kuuliza alianza kumtandika makofi mawili mazito ya kichwani. Zakaria alisimama kwa jazba na kugandisha macho yake akimtazama Rehema huku kifua chake kikipanda juu Zakaria na kushuka chini kwa kasi. Oa, niangalia unijui. Mimi sipendi dharau wewe. Yaani nikuhudumie, Na utamu bado unaletea dharau. Sipendi dharau mimi, unajua sipendi. Rehema aliendelea kuzungumza kilevi kumwelekeza Zakaria aliyekuwa ameganda akimtazama kwa mshangao. Mshangao huo kwa Zakaria haukuwa wa bure. Kuna vitu vilikuwa vikijirudia rudia katika kichwa chake, ndivyo vilivyomfanya gande akimtumbulia macho Rehema kwa mshangao. Rehema ambaye muda huo alikuwa akiendeleza kumrushia maneno yake ya kilevi huku akiyumbayumba. Yule mtoto Pendo alibaki kimya hata asiendelee tena kula, akimtazama mama yake ambaye hakuwahi kumwona katika hali hiyo.
Usirudi nyumbani kwangu kuanzia sasa, maana wewe sio mke wangu. Nimekuacha, nimekuacha, nimekuacha. Si tayari taraka hizo? Sasa ole wako nikuone kule nyumbani kwangu, ngedere wewe. Na yule ngedere wako nitakuletea leo hii hii. Yaani nikitoka hapa nampitia shuleni, kama hajatoka mchana huu nakuletea akiwa ameshatoka shuleni. Kenge maji nye.
Yale maneno ambayo awali yalikuwa yakija nusu nusu katika kichwa chake Zakaria, sasa yalikuja kamili na kumfanya Zakaria yakumbuke vyema katika ubongo wake. Zakaria aliukunja uso wake akimtazama vyema Rehema, ambaye Rehema hata hakuwa na habari kuhusiana na kinachomtokea mwenzake katika ubongo wake. Wakati huo huo tena kuna kumbukumbu ya maneno mengine ikatua katika ubongo wake Zakaria na kusababisha akumbuke kitu.
Mimi nikisema sitaki ujinga, uwe unaelewa sitaki ujinga. Sasa nakutandikia taraka, uende kwenu ukamwambie kungwi wako aliyekufundisha akufundishe tena kwamba mwanaume huwa hapigwi. Sawa? Sasa nenda akakufundishe tena.
Ni kama akili yake Zakaria ilikuwa ikivurugika. Hakuelewa kinachotendeka katika kichwa chake. Aliutazamisha uso wake pembeni. Rehema baada ya kuona anazungumza mwenyewe tu bila kupata majibu kutoka kwa Zakaria, Sendo akajisogeza karibu na Zakaria kabla ya kuunyanyua mkono wake tayari kumtandika kofi lile Zakaria. Hilo lilikuwa ni kosa. Zakaria aliudaka mkono wa Rehema kisha akaugeuza uso wake kumtazama. Rehema, alimwita kwa mshangao ulioambatana na ulizo. Rehema alianza kuhangaika kuutoa mkono wake mikononi mwa Zakaria. Rehema, umefuata nini hapa? Alizungumza Zakaria huku akiuachia mkono wake na kugeuka nyuma. Aligeuka nyuma na kufanya kama kuna kitu kilichopoteza na kitafuta fulani hivi. Mara ghafla akajikuta anaita Nusrat. Aliita kwa sauti ndogo. Alipoona hakuna jibu lolote linalotoka ndipo alipoanza kuhoji kwa sauti kubwa. Nusrat. Nusrat, mke wangu yuko wapi? Kila mmoja alibaki akimshangaa Zakaria. Hata Rehema mwenyewe pombe unaambiwa zikatulia, ni kama vile pombe zilishamtoka. Rehema, umefuata nini hapa kwangu? Pendo, umefuata nini hapa? Hata Pendo mwenyewe ilibidi ashangae asielewe maana ya baba yake kuuliza maswali ya namna hiyo. Zakaria alianza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa chumbani huku akiita kwa nguvu, Nusrat, Nusrat. Po ilibidi ajigandue pale alipokuwa amesimama na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea Rehema. Wewe, imekuwaje? Hebu niache kwanza. Rehema alizungumza huku akizipiga hatua za kilevi kuelekea upande alipokuwa ameelekea Zakaria. Po alibaki sebuleni hapo na Pendo. Pendo alikuwa ameganda tu akiwa amesimama huku asielewe nini kilichokuwa kikiendelea ndani humo. Zakaria alikuwa akihangaika kila chumba akiingia na kutoka huku akiita jina la mtaraka wake Nusrat. Rehema alimfikia Zakaria na kumfuata kwa nyuma nyuma huku akitaka maelezo kinguvu ni kwa nini alikuwa akifanya hivyo.
Rehema baada ya kuona Zakaria akiwa katika harakati zake huku akiendelea kupiga kimya pasipo kujibu lolote, ilibidi ashikilie kwa nyuma shati la Zakaria akamvuta ili asimame. Zakaria alisimama na kugeuka na kofi moja zito sana lililotua shavuni mwa Rehema. Rehema akaachia ukelele mmoja tu kabla ya kudondoka sakafuni na kupoteza fahamu pale pale. Zakaria wala hata hakujali. Akili yake bado ilikuwa kwa Nusrat, asijue Nusrat wake yuko wapi na kwa nini Rehema yuko ndani humo. Akili yake ilionyesha kurudi ikawa sawa sawa. Alimwacha Rehema akiwa pale sakafuni na kuelekea sebuleni. Zakaria alipofika sebuleni alimkuta Pendo akiwa bado amesimama kama alivyomwacha. Alipogeuza uso wake kwenye moja ya sofa sebuleni hapo, ndipo alipomwona mtu ambaye ni mgeni katika macho yake akiwa amelala na koroma. Hakuwa mwingine bali ni Paul. Pendo. Zakaria aliita kwa ukali sana. Yule mtoto Pendo alibaki akimtazama Zakaria kwa uoga bila hata ya kuitikia. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Anko. Anko? Ni anko wako? Ndiyo, Anko Po aliyeletwa na mama. Zakaria aliachia sonyo zito sana huku akimwelekea Po pale alipokuwa amelala. Zakaria alimfuata Po kwa jazba kweli kweli, akamfikia na kumnyakua juu juu kwa mikono yake, akamkamatia kola yake ya fulana aliyokuwa ameivaa Po. Wewe mbona tunasumbuana we boya? Ebu amka. Amka. Alimbwaga sakafuni. Po alitoa sakafuni mzima mzima, akiufikia mgongo wake kama zigo la mahindi lililotupwa kutokea kwenye lori. Po aligaragara kwa sekunde kadhaa pale chini huku akizungumza maneno ya dharau kabla ya kuamua kujilaza hapo hapo chini alipokuwa ametupwa. We kijana, unajitafutia matatizo ndani ya nyumba yangu. Amka uondoke. Alizungumza Zakaria kwa jazba huku jasho likimwagika. Po wala hakuwa kijali. Ndio kwanza alikuwa akirusharusha mikono kupuuzia kabla ya kujigeuza na kutafuta mlalo mzuri. Zakaria akaona simtanie, akainama na kumnyakua yule Po. Alimnyakua juu juu na kuanza kuzipiga hatua zake za haraka haraka kuelekea nje. Alifanikiwa kufika nje na kumbwaga huko, lakini bado aliona haitoshi, akamzoa tena nje hapo na kumkokotea nje kabisa ya geti, akamwacha, kisha akalifunga geti. Zakaria alirudi ndani huku akiwa mwenye uso uliojaa hasira kweli kweli. Akaingia ndani, akasimama mlangoni na kumtizama Pendo. Wakati akiwa ameganda anamtazama Pendo kwa uso ambao bado alikuwa hajaukunjua, kuna kumbukumbu ya maneno fulani yalipita katika kichwa chake.
Kijana, majibu ya DNA yako yametoka, ila si kama ulivyokuwa ukitegemea. Nadhani wewe ndiye baba wa huyu mtoto, si ndio? Ndio dokta, lakini wewe usiogope dokta, wewe niambie tu ukweli, sitaki uniogope. Pole sana kijana, majibu yameonyesha kwamba huyu binti sio kwako.
Zilikuwa ni kumbukumbu zilizopita katika kichwa chake Zakaria baada ya kumtazama Pendo. Zilikuwa ni kumbukumbu za siku ile aliyopokea majibu ya DNA alipoenda hospitalini kwa ajili ya lengo hilo. Zakaria aliganda kumtazama Pendo kwa sekunde kadhaa kabla ya kuamua kuachana naye. Zakaria alipiga hatua kuelekea kule alipomwacha Rehema akiwa amedondoka sakafuni na kupoteza fahamu. Zakaria alimfikia Rehema pale chini akaanza kumtikisa kwa mguu wake, lakini wapi, hakuamka. Ndipo Zakaria alipobidi kumwacha Rehema. Ngoja, nitapambana naye pombe zikimwisha. Aje niambie alifuata nini nyumbani kwangu na vinyago wake hawa. Alijisemea Zakaria huku akizipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Zakaria baada ya kuingia chumbani alishangaa kila alipotazama sehemu ambazo Nusrat alikuwa akiweka nguo zake, hakuziona zaidi ya nguo ngeni tu ambazo zingine alizitambua ya kwamba zilikuwa ni za Rehema. What? Ina maana Rehema aliishi tena humo ndani? Ama hakumaliza nguo zake siku ile alipoondoka?
Alizibeba? Alizungumza Zakaria huku akishangaa nguo hizo za Rehema. Ndipo Zakaria alianza kuziporomoshea nguo hizo sakafuni. Aliziporomosha zote na kuziacha sakafuni hapo. Bado jasho lilikuwa likimwagika. Utasema alikuwa akicheza kwenye jua, kumbe wapi. Ilikuwa ni usiku wenye kibaridi kwa mbali. Zakaria akaelekea kitandani na kuchukua simu yake. Akaanza kuipekua simu hiyo kutafuta namba ya Nusrat, huku kichwani akijiuliza ni wapi mke wake huyo alipoenda, mpaka Rehema akapata nafasi ya kuzama ndani humo. Hakuna jibu alilolipata Zakaria. Alitafuta sana namba za Nusrat zote, lakini hakuweza kuziona. Kumbe masikini ya Mungu alikuwa ameshazifuta namba hizo na kila kitu cha Nusrat siku chache baada ya kurudisha uhusiano wake na Rehema. Ila vyote hivyo vilitokea bila mwenyewe kujua, masikini ya Mungu. Ilikuwa ni nguvu ya uchawi wa babu mkalia mboga. Watu wanaroga bwana. Yaani kumbe yale yote yaliyokuwa yakifanyika wala Zakaria mwenyewe hakuwa akifahamu. Hii ni hatari na nusu. Je, ni kipi kilichotokea mpaka Zakaria kuweza kurudisha kumbukumbu na kujiuliza ni wapi alipo mke wake ambaye alimfukuza kabla kumrudisha Rehema? Ni kwamba ulozi umeexpire au Rehema ameharibu masharti? Mimi na wewe wala hatufahamu. Tuendelee bwana mbele kufuatilia kisa hiki licha ya kusisimua pia chenye mafunzo upate kufahamu. Ilibidi Zakaria alale usiku huo huku bado akijiuliza nini kilichomtokea pasipo kupata majibu yoyote. Aliamua tu kulala, maana hapakuwa na msaada wa aina yoyote kwa hata namba za wakwe zake hakuwa nazo kabisa katika simu yake. Pendo naye yule mtoto kule sebuleni alimfuata mama yake na kujaribu kumwamsha pasipo mafanikio yoyote. Alijikuta kiketi pembeni ya mama yake na kuanza kulia kabla usingizi haujampitia hapo hapo. Na kule nje Po wala hakwenda mbali, alilala pale pale nje ya geti alipokuwa ametupwa. Asubuhi na mapema, wa kwanza kuamka alikuwa ni Rehema. Aliamka tayari pombe zikiwa zimeshatoka katika kichwa chake. Akajinyanyua chini hapo alipokuwa amejilaza na kuketi kitako. Alipotupia jicho lake pembeni yake, alimwona Pendo akiwa amelala. Akaachana naye. Akajinyanyua Rehema na kusimama. Akaachia mwayo, ikiwa ni taarifa iliyotumwa na ubongo wake mara baada ya tumbo lake kulalamika njaa, huku mingurumo ya haja tumboni humo ikifuatia.
Zakaria. Zaka.
Kimya kilitawala. Rehema alianza kupiga hatua kuufuata mlango wa chumba cha Zakaria, huku miayo ile ikiendelea mara kwa mara. Rehema aliufikia mlango huo wa Zakaria, akaufungua. Mlango ukafunguka. Ila anaingia tu, Zakaria naye alikuwa akiamka kutokea usingizini. Zakaria akayetupa macho yake mlangoni ambapo alikutana na Rehema. Alijinyanyua upesi na kuketi kitako. We mshenzi, unafuata nini chumbani kwangu? Kwanza ni nani alikupa ruhusa ya kuingia humu chumbani kwangu? Na ulifuata nini usiku? Zakaria aliyeachia maswali hayo mfululizo kumwelekezea Rehema aliyesimama mlangoni kwa sauti ya kufoka. Rehema akaweka alama ya mshangao katika uso wake bila kujibu lolote kati ya hayo aliyokuwa ameulizwa na Zakaria. Zakaria alijitoa pale kitandani mkuku mkuku na kuishusha miguu yake sakafuni. Alisimama na kuanza kuzipiga hatua kumwelekea Rehema aliyekuwa bado anashangaa. Hebu toka. Toka bwana, kasimame nje. Umefuata nini kwangu? Nilishakupa talaka tatu. Ukiachwa basi ujue kuachika bwana. Mimi sipendi bwana watu ving'ang'anizi. Sijui umeelewa? Stoki. Stoki nakwambia. Ujue Rehema nitakuumiza. Wewe sio mke wangu. Sina huruma na wewe. Naweza nikakufanya kitu kibaya ikawa simulizi mkoreni huko. Sijui tumeelewana? Niumize tu. Ulivyonifuata nyumbani, nilikutuma. Sio mwenyewe nyege zako zilizokuongoza uje nyumbani kwangu kunichukua kwa wazazi wangu. Mwenyewe niliridhika na maisha yangu ya kihuni, wewe ukaja kunichukua. Sasa unataka niende wapi? Na kuambiaje hapa sitoki leo, labda nitoke nikiwa maiti. Wewe unaumwa nini? Mimi nije nikufuate wewe?
Linunga nyembe wewe kabisa, nimwache mke wangu mzuri na umwa kabisa nikufuate wewe. Nakwambia hivi, Rehema toka kabla sijakuharibu. Stoki. Nimesema stoki, alisema Rehema huku akizidi kushikilia imara kwenye fremu ya mlango. Kelele hizo za wawili hao zilisababisha Pendo pale chini alipolala amke. Aliamka na kusimama huku akitazama kinachoendelea kwa uso uliojengeka kulia. Hutaki kutoka eh? Ndio, stoki. Ngoja sasa, alizungumza Zakaria huku akirudi chumbani humo. Aliporejea mkononi mwake alikuwa ameshikilia mkanda wa suruali. Bila hata kuuliza wala kusubiri, alianza kumsurubisha Rehema kwa kumshusha kipigo cha mikanda iliyokuwa inatua kisawasawa kwenye mwili wa Rehema bila kujali eneo gani alilokuwa akishushiwa kipigo. Rehema alijitahidi kuvumilia, akajifanya kichwa ngumu, lakini alipoona Zakaria amedhamiria kumuumiza, ilibidi akimbilie sebuleni. Wala hakumwacha unaambiwa. Alianza kumkimbiza huko huko huku akimshushia mikanda mgongoni sambamba na kichwani. Pendo yule mtoto naye alikuwa akilia kadiri mama yake alivyokuwa akitoa sauti ya kilio, lakini Zakaria wala hakujali unaambiwa. Rehema akakimbilia nje. Zakaria alisha mlangoni huku akimporomoshia maneno ya kumtimua. Nimekwambiaje? Sitaki kukuona. Nilishakupa taraka na wazazi wako wanafahamu. Sasa iweje tena uje nyumbani kwangu? Tena unajiita eti mwanangu, mwanangu, mwanangu. Bwanako nani? Bwanako nani? Mimi sio kufanyia masiara ngedere wewe. Nipe sasa nguo zangu. Mbona unanitimua alafu nguo zangu unanizuia? Kama sio kunitaka kitu gani hiko? Nipe nguo zangu. Nani anayekutaka wewe mzaa nje ya ndoa yako? Mwanamke usiyejiheshimu hata kwa kukopwa, nyang'au wewe. Ungejua hayo kwa nini ulinifuata kunirudia nyumbani? Umepagawa na mashine hii eh? Na nakwambia safari hii nitakukomesha wewe. Nitakuonyesha kwamba mimi ndio Rehema mtoto wa Mwananyamala kisiwani pale Uswahilini nilipozaliwa kabisa. Mpuuzi wewe. Zakaria aliingia ndani. Pendo naye alikuwa ametoka nje na kusimama kwenye moja ya nguzo iliyoshikilia kibaraza cha nyumba hiyo huku akilia. Ngoja nikamuonyeshe huko huko timbwili langu. Nadhani hajanijua vizuri mimi huyu. Alizungumza Rehema huku akizipiga hatua za haraka haraka kuingia ndani. Hata hakufika mbali, alirudishwa na makofi kutoka kwa Zakaria huku akitupiwa na nguo zake nje. Hapo ndipo Rehema akajua ni kweli Zakaria hilo alilokuwa akilifanya amedhamiria. Akaacha kulia na kuzungumza. Rehema alibaki akitazama nguo zake zilizokuwa zikitupwa nje bila hata ya huruma. Zakaria, aliita kwa sauti ya upole sana Rehema akimtazama Zakaria ambaye alikuwa akiingia ndani baada ya kuzitupa nguo hizo. Zakaria wala hata kushughulika na Rehema, ndio kwanza alikuwa akiongeza hatua zake kuingia ndani. Rehema alibaki ameduaa. Ina maana dawa niliyomwekea ndio imeisha nguvu? Mbona mganga aliniambia itadumu na kumpelekesha milele? Au imefukuliwa ile dawa pale kaburini? Nani atakayekuwa amefukua wakati yale makaburi haitumiki tena? Au kuna kitu nimekosea? Sio bure Zakaria ananifanyia hivi wakati nimemwekea dawa. Alijiwazia ndani ya nafsi yake Rehema akitazama zile nguo zake zilizokuwa zimetupwa chini. Po naye alikurupuka usingizini baada ya pombe kumwishia. Alizama ndani humo na kubaki ameduaa kuona nguo za mpenzi wake pamoja na zake zikitupwa chini. Mara akamwona Zakaria akitokea chumbani na mabegi yao mgongoni huku akibwata kweli kweli. Haya, ndani ya sekunde 10 tu nataka kuwaona wote mmesambaratika hapa kabla sijafanya kitu kibaya ambacho kitapelekea kubadilishana vyumba vya serikali. Nimesema tokeni. Zakaria aliongea hivyo huku akiarusha yale mabegi, kisha akageuza uso wake kumtazama yule mtoto Pendo. Pendo yule mtoto uso wake pia ulivyokutana na uso wa Zakaria, alitimua mbio huku akilia kuelekea kwa mama yake. Zakaria alisha kusonya tu. Po alionekana kuzipiga hatua za taratibu kumwelekea Rehema. Alimfikia na kusimama pembeni yake. Rehema, Aligeuza tu uso wake uliojaa machozi pamoja na kamasi kumtazama Paul. Vipi? Mbona sielewi? Yule panzi tulikuwa tunamfuga sasa ameshaota mbawa. Rehema alizungumza huku akitoa kilio kilichoambatana na kujikohoresha. Kwani hakukuwa na mapenzi? Paul alijikuta akiuliza swali la kipuuzi ambalo Rehema alishindwa kulijibu. Rehema aliinama chini maskini ya Mungu na kuanza kuziokota nguo zake na za mwanae, kisha kuzipakia ndani ya begi lake. Paul hakuwa na namna naye, akainama kuzichukua nguo zake na kuzipakia kwenye begi lake. Baada ya kuzipakia nguo hizo, walisimama tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka. Zakaria alikuwa bado amesimama pale pale mlangoni akiwatizama. Ndipo walipoanza kuzipiga hatua kuondoka kulielekea geti. Rehema, tunaondokaje bila gari letu? Lile gari si ni letu? Twende Po, acha kokota. Lile gari ni lake. Kwa bahati mbaya kipindi ananunua kwenye kadi aliandikisha kwa jina lake. Come on, umefanya nini sasa Rehema ka? Alisema Po huku akipondaponda miguu yake ardhini sambamba na mikono yake kuitua kichwani mwake. Hapakuwa na namna nyingine zaidi ya kuondoka wakiwa na pendo wao. Walipofika tu nje ya geti, Zakaria alijisogeza getini hapo na kulibamiza kwa nguvu huku kulifunga kabla ya kuliloki kwa komeo kabisa. Kisha Zakaria akazipiga hatua kurejea chumbani kwake. Rehema na Po wakiwa na pendo wao hawakuwa na namna. Walianza kuzipiga hatua kuondoka huku kila mmoja akiwa na fukuto lililotawala kooni mwake, fukuto la uchungu kweli kweli. Baada ya hatua chache, Po alisimama na kusababisha wenzake pia wasimame. Akaugeuzia uso wake kwa Rehema. Rehema naye akafanya hivyo na kusababisha nyuso zao zitazamane. Ina maana tunaondoka bila hata pesa kidogo ya matumizi? Hakuna pesa yoyote ulioitunza Rehema? Hamna. Yote imekwisha jana. Hapa nina 1000 tu ndio iliyobakia. Sasa tunaenda wapi? Tunaenda kwako. Kwangu? Unaumwa nini? Kwangu gani? Na wewe uliniambia nirudishe chumba. Kwani ni kweli ulirudisha? Kwenda zako na wewe. Unanichanganya tu sasa hivi hapa. Po alizungumza huku akisonya sonya. Usichukie Po, mi kwa hili buku linanitosha kurudi kwa mganga. Kwa mganga? Kwa mganga kuna nini? Si ndiko nilikopata dawa ya kufanya kile nilichokifanya. Ulichokifanya kipi? Hivi wewe, kwa ulivyokuwa unafikiri, mwanaume kabisa rijari anaweza kufanya kama vile tulivyokuwa tunamfanyia? Kama tulivyokuwa tunamfanyia Zakaria? Ina maana ulimroga? Ndiyo, ili mradi anipende na kufanya ninachotaka, na kupitia hicho ndicho nikarejea katika ndoa yangu mpaka wewe ukapata kuja na kula raha pamoja na mimi. What? Ina maana Rehema wewe ni mchawi eh? Ulimroga jamaa ili awe vile alivyokuwa. Ndiyo Po, kwani tatizo liko wapi? Na nakwambia leo hii narudi kwa mganga akaeke mambo sawa. Mpumbavu wewe. Yaani kumbe hauna mapenzi ya dhati zaidi ya kurogaroga tu eh? Inawezekana hata mimi uliniroga wewe. Maana sikuwa kabisa Po ambaye mimi najijua. Yaani Po mimi nikubali kuishi ndani ya nyumba ya mtu ambaye ninayemlia mke wake. Kweli? Sio bure. Wewe uliniroga na mimi wewe. Hapana Po, sijawahi kukuroga. Sisi wewe ulikuwa na kipi cha kukufanya mimi nikuroge? Sana sana naweza tu kuhisi ya kwamba wewe ndiye uliyeniroga mpaka nikawa na msahau Zakaria. Na nikawa nakukumbuka wewe tu. Kwenda zako huko. Na una bahati sifahamu kama ulimroga jamaa. Mbona ningefahamu mapema ningekuwa nishamzindua zamani sana. Demo mbaya sana wewe. Tulikuwa tunashangaa mbona jamaa alikuwa na mke mzuri tu na akamwacha na akakuchukua wewe nunga embe kabisa wewe. Kumbe demo mchawi wewe. Kavu sana wewe, muone kwanza, uone, yani uone hata aibu. Rehema alibaki akimtazama Po kwa mshangao, asijue ya kwamba Kusema ukweli wa kile alichomfanyia Zakaria ndio imekuwa silaha ya maangamizo kwake. Paul alionyesha kukasirika kweli kweli, na siku hiyo ndiyo uhusiano wao ulipokatika. Paul aliukata uhusiano huo akidai ya kwamba akiendelea kuwa na Rehema hata yeye pia atarogwa. Aliondoka zake Paul na kumwacha mahali hapo Rehema pamoja na mwanae Pendo. Pamoja na maneno hayo ya Paul, lakini Rehema hakuonyesha kuumia wala kutetereka kwa kuachwa na Paul. Sana sana naye alimrushia maneno machafu kwa kumwambia hatishiki na kuachwa kwake, kwa kuwa alikuwa hamridhishi kwa lolote zaidi ya kukamilisha tu hulka yake ya kuwa na ndoo pamoja na kidumu. Kwanza kwenda zako, mwanaume mwenyewe hata yeye mwenyewe hajiwezi. Sasa nini kumlilia baba bure tu. Bora hata angekuwa na miliki japo hata Honda. Lakini mwenzangu na mimi anasoso anasosododa. Twende mwanangu kwa mganga, tukairudisha hadhina yetu. Alizungumza Rehema huku akiukamata mkono wa binti yake Pendo na kuanza kuzipigia hatua, wala akiwa hajutii kabisa kukimbiwa na Paul. Safari haikuwa sehemu nyingine bali ni Kimbangulile kwa babu Mkalia Mboga. Baada ya mwendo mrefu wa miguu, hatimaye walifanikiwa kutokea magengeni. Huko walipanda gari ambayo haikukawia sana na safari ikaanza. Japo gari hiyo ilikuwa imejaa, lakini kwa kuwa alikuwa pamoja na mtoto, akapishwa kwenye siti ili akikaa basi ampakate mwanae. Akakaa kwenye siti hiyo Rehema, kisha akampakata binti yake Pendo. Safari ikawa inaendelea. Njiani Rehema alijaribu kumtafuta shoga yake Sikitu, lakini Sikitu hakuwa akipatikana hewani. Alimtumia ujumbe mfupi maandishi. Alifikiri huenda kutokupatikana kwa Sikitu ni kutokana na shida ya mtandao, lakini pia ujumbe huo haukurejea taarifa za kwamba umefika. Alitulia tu akiendelea na safari yake Rehema. Zakaria kule ndani, baada ya muda mrefu kutokuzungumza na wazazi wake, akiwa katika harakati za kuvaa baada ya kutoka bafuni kuoga, simu yake ya mkononi ilianza kuita. Alipoitazama ndipo alipokuja kugundua ya kwamba alikuwa ni mama yake mzazi. Zakaria alinyanyuka na kuipokea kabla ya kuisogeza karibu na sikio la upande wake wa kushoto. Halo mama. Halo mama. Simu ilikuwa ipo kimya, ilibidi aitoe sikioni mwake na kuipeleka usawa wa macho yake. Alipoona bado ipo hewani, akairejesha tena sikioni mwake. Mama. Mama, unalia? Kuna tatizo? Simu ilikatika. Akaiondoa simu sikioni mwake Zakaria baada ya kugundua ilikuwa imekata. Aliwaza ni kwa nini mama yake alikuwa akiitoa sauti hiyo ya kilio. Hakupata jibu kabisa Zakaria. Ndipo alipoamua ipige tena namba hiyo. Kabla simu yake Zakaria haijaunganishwa, simu nyingine ikawa inaingia. Alikuwa ni yule yule mama yake anapiga tena. Ilibidi aipokee.
Mwanangu, upo salama babangu?
Nipo salama mamangu. Kwa nini unalia mama? Mama, shida nini? Mama yake Zakaria amekumbwa na kitu gani? Kwa nini analia? Hatujui. Tuungane katika mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram.